Hakuna tafiti yoyote ya kisayansi ambayo inasema mwanaume akijichua anapata upungufu wa nguvu za kiume, au misuli ya uume inalegea, au anawahi kufika kileleni, au anashindwa kutoa mbegu kiasi kwamba hawezi kutungisha mimba. Hakuna tafiti yoyote ya kisayansi ambayo imetoa haya majibu. Kwa hiyo mwanaume, kama una shida yoyote ya nguvu za kiume, alafu unadhani shida yako imesababishwa na kujichua, tafakari tena, unachokiwaza hakiko sahihi. Hakuna tafiti yoyote ya kisayansi ambayo imehusishanisha haya madhara na kujichua, isipokuwa wale ambao waga wanapata madhara, sawa, waga yasababishwi na hiki kitendo, bali waga yanasababishwa na mgongano wa kitamaduni na maumivu ya akili. Yaani kawaida sisi, kwa mfano Tanzania au Afrika, sio tamaduni zetu mwanaume kujichua.
Ndio.
Lakini ukienda nchi, kwa mfano nchi kama Sweden, nchi kama Australia, nchi nyingi za kule, watu wengi wa kule wanaishi kwa msongo wa mawazo. Kwa hiyo waga wanatumia hii tabia kujichua kama sehemu ya wao kuondoa msongo wa mawazo. Lakini sisi kwa tamaduni zetu sisi kama Afrika wa Tanzania, sio tamaduni zetu. Sasa kwenye maisha yako wewe ukifanya kitu ambacho ni kinyume na mila yako au kinyume na imani yako, kinakusababishia mgogoro wa nafsi. Ule mgogoro wa nafsi unapofanya hicho kitendo alafu ukaanza kujuta kama umefanya kitu ambacho sio sahihi, ile hali inakuletea nini? Shida ya akili, inadhoofisha akili yako. Yaani nikupe mfano rahisi. Ni sasa na watu ambao kuna watu ambao wanakula mbwa, wanakula nyama ya mbwa au nyama ya panya, sawa? Na hawadhuriki. Kuna watu wengine wakila hiyo nyama wanadhurika. Yaani kwenye baadhi ya makabila hapa Tanzania, kuna makabila wanakula panya na hawadhuriki. Lakini kuna watu wengine wakila wanadhurika. Haya madhara yanasababishwa na nini? Yale madhara waga yanasababishwa na imani yako. Yaani ukiwa na imani kwamba hiki kitu kina madhara, alafu ukifanya ndo madhara waga yanatokea. Na madhara yale waga yanazalishwa kwenye akili. Sawa? Kwa hiyo watu ambao wanapata matatizo ya kujichua, moja kwa moja waga sababishwa na kitendo cha kujichua. Hii ni ule mgongano wa nafsi, yani ule mgongano wa kitamaduni kwamba anajua, yes, unaanza kujuta kwamba umefanya kitu ambacho sio sawa, unaanza kujiona hufai.
Baada ya kufanya kitendo hicho.
Sasa yale matatizo yale, ule mfadhaiko wa akili ndio waga unaleteleza upate yale haya matatizo sasa ambayo wengi waga wanayapata. Lakini sio kwamba moja kwa moja kitendo kinasababisha, ila ni akili yako sasa, kwamba unajua umefanya kitu ambacho sio sawa, unaanza kujuta, unaanza kuumia ndani ya moyo, unaanza kukosa kujiamini. Hata ile siku unaenda kukutana na mwenza wako unakuwa hujiamini. Na ukikumbuka kuna tangazo uliliona mahali linasema kujichua kunapunguza nguvu za kiume, ndio unakwisha kabisa, nguvu zinapotea moja kwa moja. Lakini sio moja kwa moja kwamba hiki kitendo kinasababisha, hapana.
Ndio.
Hakuna tafiti yoyote ya kisayansi ambayo imehusisha hili jambo na madhara haya ambayo nimeyataja.
Kwa hiyo kumbe kama ukijichua alafu usijutie na ukawa fresh tu ukaendelea na mishe zako nyingine, unakuwa poa tu.
Tunashauri sio tabia nzuri, tunashauri vijana kama umri wako wa kuoa umefika basi uoe. Kwa sababu wengi waga wanajichua kwa sababu anakuwa hana mtu wa kushiriki naye hili tendo. Sasa njia nzuri ya kuweza kuepuka hili jambo inabidi uoe, kwa sababu sio utamaduni wetu sisi kama Tanzania au kama Afrika, na sio tabia njema, sawa, haipendezi kwetu sisi. Kwa hiyo ni vyema zaidi sasa kijana oa, vijana waache kuogopa maisha, vijana waoe. Naam, naam.
Haya, hatari ya mwanamke au hatari ya mwanamke kuolewa na mwanaume anayeishi kwao. Hii tunaweza tukaizungumza vipi? Kuna hatari yoyote ya mwanamke kuolewa na mwanaume anayeishi kwao?
Naam, naam, hatari ipo. Mwanamke kuolewa na mwanaume anayeishi kwao inapunguza nguvu za kike. Yaani inasababisha upungufu wa nguvu za kike. Umewahi kujiuliza kwa nini mwanamke akiolewa wakati anabadilisha jina anaanza kuitwa kwa jina la mume wake badala ya baba yake? Iko hivi, kitu chochote wewe ambacho unakimiliki huwa kinaandikwa kwa jina lako. Kama wewe hapo una kiwanja, hicho kiwanja kitakuwa kina hati ambayo hiyo hati itakuwa ina jina lako. Kama wewe hapo una gari, ile gari itakuwa ina kadi ambayo hiyo kadi itakuwa ina jina lako. Kwa hiyo kila kitu chako ambacho ni cha kwako wewe, wago unakipa jina. Lengo ni nini? Ni kuonyesha umiliki au uhalali wa kumiliki kile kitu. Sasa mwanaume kabla ya kuoa inatakiwa uwe na kwako. Kwa sababu mwanaume anapooa unaenda kumiliki yule mwanamke. Na mwanamke anapoolewa anakuwa na taratibu zake ambavyo yeye mwenyewe anataka aendeshe maisha yake. Ukimpeleka kwa mama yako, anaenda kuishi kufuata miongozo ya mama yako mzazi au mama mkwe wake. Kitu ambacho waga kinawaathiri sana kihisia wanawake wengi sana. Hali ambayo waga inasababisha sasa inawapelekea wakose, inawaharibu kihisia, wengine wanakosa hata hamu ya kushiriki tendo la ndoa.
Sawa? Kwa hiyo ndio maana tunasema zipo sifa tano ambazo mwanaume anatakiwa awe nazo ili aweze kuoa. Nitaziongelea wiki ijayo sifa tano ambazo mwanaume anatakiwa nazo, au mwanamke uziangalie kabla hujakubali kuolewa na mwanaume fulani, angalia hizi sifa nazo. Kwa hiyo sifa mojawapo ni kwamba mwanaume anatakiwa uwe na kwako, kwa sababu wewe mwanaume kwenye familia, wewe ndio mlinzi, wewe ndio baba, na mwanaume ni mtafutaji, alafu mwanamke ndio anatunza nyumba. Sasa mwanamke unapomuoa mkeo ukampeleka kwa mjomba wako, kwa shangazi, kwa bibi, kwa mjomba, anaenda kufuata miongozo ya pale. Kitu ambacho wanawake huwa kinawaathiri sana kihisia. Kwa sababu mwanamke mwingine ana namna yake anavyopenda yeye aendeshe maisha yake, ana namna yake ya kuvaa anayotaka yeye nyumbani kwake, ana namna yake ya kupika anataka apike chakula anachotaka yeye. Lakini ukimpeleka kwa wazazi wako hawezi kufanya hivyo, atakuwa anafuata mwongozo wa wazazi wako. Lakini pia anakuwa hayuko huru, hali ambayo huwa inawaathiri sana kihisia na kuweza kupelekea hata wengine kukosa kabisa hamu ya tendo la ndoa.
Kwa hiyo mwanamke kuolewa na mwanaume anayeishi kwao anapoteza nguvu za kike. Kumbe kuna nguvu za kike pia. Hili neno geni kwangu.
Hii ni lugha, lakini kawaida tunasema ni mwanamke anakosa ile hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Ile unaongea hivi ili rahisi mtu kuelewa, lakini kwa lugha rahisi hatusemi moja kwa moja kwamba ni kukosa nguvu za kike, ila kwa lugha rahisi tunasema ni mwanamke anakuwa anakosa hamu ya tendo la ndoa.
Na
Kwa sababu mwanaume ndio waga anahitaji nguvu, kwa sababu yeye ndiye anaye inabidi viungo vyake vibadilike ili afanye kazi. Sasa mwanamke waga wanasumbuliwa na shida kukosa hisia. Kwa sababu ya ndio maana tunasema akiwa ukimuoa mwanamke ukampeleka kwenu, basi anakuwa anakosa ule uhuru ambao unaenda kumwathiri sana kihisia. Wanawake wengi sana wapendi kupangiwa pangiwa hasa nyumbani kwake aishije. Naam.
Tumezungumzia hapa dokta, kwa maana ya hatari ya mwanamke kuolewa na mwanaume anayeishi kwao. Sasa kitu muhimu kuwa nacho nyumbani kwako ni nini? Yaani inawezekana sasa na huyo mwanamke ambaye naishi naye natakiwa niwe na nini kitu muhimu ili walau maisha yaende poa, nisijutie kwa nini nipo na fulani.
Unajua maisha yako, unajua watu wengi sana sasa kwenye mataifa ya Afrika wakati tunafanya mambo kwa kuiga sana. Yaani mambo mengi sana tunaiga. Unaona mtu anafanya kitu na wewe unafanya. Unaona mtu anafanya hivi na wewe unafanya. Kitu ambacho waga sio sahihi sana. Sasa kwenye maisha kuna kitu kimoja cha muhimu sana. Kwenye maisha yako unatakiwa ulale miaka 20 ili uishi miaka 60. Unatakiwa ulale miaka 20 ili uishi miaka 60.
Ukimaanisha nini?
Na unatakiwa ulale miaka 30 ili uishi miaka 90. Kwa maana kwamba ndani ya miaka 60, yale masaa 8 kila siku kwa muda miaka 60 ni miaka 20. Na ile miaka 30, miaka 90 kila siku kila masaa 8 kwa miaka 90 ni miaka 30. Kwa hiyo ili uishi miaka 60 unatakiwa ulale miaka 20. Na ili uishi miaka 90 unatakiwa ulale miaka 30. Watu wengi siku hizi wakilala wanasumbuliwa na uchovu, mtu anaamka kila kiungo kinauma. Au wengine wanalala, akiamka asubuhi anakuwa hana hobi kabisa, anakuwa mwili wake anajisikia yuko sawa. Sababu kubwa ya matatizo haya watu wengi sana kuwa wanaamka wachovu, wanashindwa hata kutimiza majukumu yao, ni kwamba wanakuwa wanachelewa kulala au wanalala muda mrefu zaidi kupitiliza. Sawa? Ndio maana tunasema muda mzuri wa kulala, shehe kusema kwamba ni saa 2, saa 3 hadi saa 4. Watu wengi siku hizi wanakesha wanaangalia movie, tamthilia na kadhalika, alafu akiamka asubuhi wanaamka viungo vyote vinachoka. Kitu ambacho kinakuwa sio sahihi. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa unacho nyumbani kwako, hakikisha ni saa. Uwe na saa nyumbani kwako na uzingatie muda. Sawa? Kwamba uhakikishe unalala kwa masaa haya ili uweze kuishi ule muda, ule umri ambao wewe unautaka. Lakini vinginevyo swala la kulala ni swala muhimu sana na nyeti sana kabisa. Ndio maana nikashauri basi kwenye miaka 60 unayoishi lala miaka 20. Kama unataka kuishi miaka 60. Lakini unataka kuishi miaka mirefu zaidi sasa, ongeza muda wa kulala. Unataka kuishi miaka 90, lala miaka 30. Kuna wale watu ambao wamefanikiwa mara nyingi sana ukiwauliza, umefanikiwa vipi? Nakwambia mimi muda mwingi sana silali. Lakini woga sio kweli.
Napambana sana
Na usiku mchana, lakini woga sio kweli kwa sababu
na kesha, mimi usinione hivi.
nakesha sana, lakini woga haina uhalisia, woga haina ukweli kabisa, kwa sababu asili yenyewe inataka ulale. Mtu yote ambaye anafanya kazi, hata kama unatafuta basi kuwa na kiasi. Una muda wa kutafuta na muda wa kupumzika. Ni muhimu sana.
Kwa hiyo wasituaminishe kwamba bwana kufanya kazi masaa yote basi ndio kutajirika.
Ndio kutajirika?
Kumbe unaweza ukalala fresh tu masaa 20, alafu ukapata maisha marefu zaidi.
Hapana kabisa. Ndani ya miaka 60 kinachofanya mtu afanikiwe ni kufanya kazi kwa bidii na maarifa, sio kufanya kazi muda mrefu. Ndio maana kuna watu wengine anaingia kazini masaa 3, 4, 5, analipwa hela ndefu sana. Lakini kuna mtu mwingine anaingia kazini asubuhi hadi usiku, hela anayolipwa.
Nafikiri hapo tumeelewana vizuri eh?
Sawa sawa.
Kwa hiyo inakuwa inakwenda kwa namna hii.
Okay. Dakika 9 zimesalia kuweza kufika saa 2 za asubuhi. Naendelea kuzungumza na Dr. Greyson Babishomba. Madhara ya kula tuangazie Dr. madhara ya kulamba sehemu za siri.
Naam, naam.
Vijana wa sasa wengi wao wanaona kama ni fashion na wengine wanaona kama ndiyo kumfanya mpenzi wake asimwache, na mwingine anaona ni vizuri zaidi kwa sababu anasaidia kulinogesha tendo lenyewe. Je, kuna madhara na kama yapo ni yapi?
Sawa sawa kabisa. Watu wanaume na wanawake rambaramba wapo hatarini kupata ugonjwa wa homa ya ini. Wanaume na wanawake rambaramba wapo hatarini kupata ugonjwa wa homa ya ini. Na watu wengi sana wenye tabia hizi za michezo hii, ngono kwa njia ya mdomo, ni watu ambao wanaangalia sana video za ngono, wanaangalia sana video za X, ndio wengi sana wanakuwa na tabia hii. Sasa iko hivi, kitu ambacho wengi waga waelewi. Unachokiona kwenye ile picha au video ya ngono huwa kimetengenezwa ili kukuvutia mtazamaji. Yaani wanapotengeneza zile video wao, wanatengeneza kitu ambacho kitakuvutia wewe, sawa, na ushawishike uendelee kutazama. Kwa hiyo sio eti ndio uhalisia wa mambo jinsi yalivyo. Sasa siku hizi kuna ugonjwa ambao unaitwa ugonjwa wa homa ya ini. Ndani ya mwili wa binadamu kuna kiungo kinaitwa ini. Na ini ndani ya mwili wa binadamu ni kama jeshi la uhamiaji. Yaani waga linakagua kile kinachoingia kwenye damu kabla hakijaingia kuhakikisha usalama wa mwili wako. Sasa watu wengi sana ambao wanakuwa wanafanya mapenzi kwa njia ya mdomo. Unapofanya mapenzi kwa njia ya mdomo na mtu ambaye ana virusi vya homa ya ini, mwanaume anapotoa yale majimaji inakuwa amebeba vile virusi vya homa ya ini. Hasa mwanamke ukilamba yale majimaji unaingiza vile virusi vya homa ya ini ndani ya mwili wako. Na wanaume pia wengi wanapata ugonjwa wa homa ya ini kwa kulamba sehemu za siri, wanaramba yale majimaji ya ukeni ambayo yanakuwa yana virusi vya homa ya ini. Mwisho wa siku wanaenda kupata magonjwa ya homa ya ini. Siku hizi ugonjwa huu umekuwa unasambaa sana, unaenea sana kwa kasi.
Ndio.
Sababu mojawapo ni watu wengi sana siku hizi kuwa wanapenda sana kufanya mapenzi kwa njia ya mdomo, kitu ambacho sio salama kabisa. Wanashindwa kuelewa kwamba unapoona ile movie, mambo ambayo mnaangalia kwenye zile video nyinyi, wale wanakuwa wameshajiandaa, wanakuwa wameshajitengeneza. Hicho unachokiona wewe ni kitu ambacho kimetengenezwa ili kikuvutie. Ni kama unavyoona picha za kwenye hii mikanda ya ngumi. Unavyoona wanapigana vile, sio eti ndio wanapigana vile, kwamba eti uhalisia uko vile. Wao kule nyuma kuna vitu ambavyo waka wanaviondoa wewe usivione, sawa? Lakini unachokiona pale kimetengenezwa. Kwa hiyo hata kwenye hizi video, hizi mnazopenda kuziangalia nyinyi vijana wa Brutiki, ni video ambazo wao wanakuwa wameshazitengeneza ili ziwavutie. Kwa hiyo na sisi wenyewe mnaenda mnaiga. Kikweli madhara yake ni mengi sana. Lakini moja kati ya madhara ni huu ugonjwa wa homa ya ini. Na kibaya zaidi ni kwamba ukipata ugonjwa wa homa ya ini, sasa na ambayo nyingi sana aina ya homa ya ini ambayo inaleta madhara zaidi hapa ni ile B na C. Na hizi kuzitibu kidogo zina changamoto, ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo watu wajitahidi, lakini pia kwa wanandoa, unapoenda kuoa usikimbilie kupima virusi vya ukimwi peke yake. Pimeni na magonjwa mengine kama homa ya ini, kwa sababu pia ni magonjwa ambayo siku hizi yanasumbua watu wengi sana na matibabu yake kikweli ni mziki mzito. Naam, naam.
Kwa hiyo ujumbe wenu vijana, ujumbe wafikie kutoka kwa Dr. Greyson hapa, acheni lambalamba.
Aje. Warambe asali, kama unataka kuramba basi warambe asali. Naam, naam.
Lambeni asali, lakini hivyo vitu vingine ukitaka kujionyesha bwana, unajua mimi nataka sinisahau.
Ye kabisa kabisa. Naam, kumbuke unapokuwa unamridhisha mwenzako, lakini pia kumbuka kujiangalia pia hata wewe, sawa? Ukipata madhara pia hata wewe, ni bora kuonekana hujui kitu, sawa, kwa kuonekana wewe ni wa kawaida kuliko ufanye hayo mambo ambayo mwisho wa siku yakuletea madhara makubwa sana.
Ndio.
Siku hizi watu unaona kidogo magonjwa haya yanakuwa, wanawake wengi wanasumbuliwa na ugonjwa wa PID, sawa, yale maambukizi kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke. Kati ya changamoto pia ambayo inasababishwa na hii tatizo ni wanawake kuwa na wanarambwa sehemu za siri. Kwa sababu mwanaume kila sehemu ya mwili inakuwa ina bakteria. Hasa mwanaume akichukua ile bakteria mdomoni akawaingiza kwenye nyeupe, changamoto waga inaanzia pale. Mwisho wa siku unakuta wanawake wanasumbuliwa na PID ambazo haziponi. Kati ya sababu ni hili tatizo ambalo kidogo sio sawa sana kulifanya.
Anaitwa Mr. Kilowoko au Baba Baraka kutoka Mbagara Charambe, unasema ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu wanandoa wengi hawakujiandaa kutoka moyoni kuwa wanandoa.
Unaitwa Mabutu Seseseko kutoka Mbagala kwa Mbiku. Kumbukeni kusoma SMS za wasikilizaji. Haya ndio hizo nazisoma. Beni Msigwa kutoka Njombe Mdandu, unatupata vizuri sana hapa studio. Tupo pamoja mwanzo mpaka mwisho. Unaitwa Hashimu au Mwambe, dereva wa taksi Buguruni Rozana, umetuandikia hivyo. Kuna ujumbe wa msikilizaji hapa anasema kwamba ndoa nyingi sana kwa sasa dokta zinavunjika kwa sababu wanandoa wengi hawakujiandaa kutoka moyoni kuwa wanandoa.
Ni kweli kabisa, kwa sababu swala la kuoa sio swala ambalo unatakiwa uoe kwa sababu fulani ameoa au ufanye kwa sababu fulani amefanya. Hapana. Kuna mikakati, ndio maana nikasema vijana nitakuja kueleza sifa tano sasa ambazo mwanaume unatakiwa uwe nazo kabla ya kuoa, au mwanamke kabla ya kuolewa, basi uziangalie hizi sifa. Kwa sababu siku hizi kidogo watu wengi sana, unajua siku hizi kidogo watu wako busy na mitandao. Hawana muda wa kujifunza kuhusu mambo ya ndoa, utaratibu uko vipi. Watu wanashinda mitandaoni na mtandaoni zaidi kule kuna taarifa nyingi sana ambazo kidogo ni hasi kwako. Yaani taarifa nyingi za mitandaoni, taarifa ambazo hazikujengi. Nakumbuka vile mtu ambavyo yupo, vile mtu ambavyo mtu yeyote jinsi alivyo, ni matokeo ya kile ambacho anakitazama, matokeo ya kile ambacho anakisikia na kile ambacho anakiona. Yaani nikitaka nijue wewe akili yako iko vipi. Akili yako inasoma au haisomi, naangalia mambo ambayo unayafuatilia wewe. Naangalia watu ambao umewafuata kwenye mitandao ya kijamii. Naangalia vitu ambavyo unafuatilia. Ndio maana kwenye ukikutana na watu makini, ukienda kuomba kazi sehemu, cha kwanza kukupima, wanakuambia weka simu yako mezani, afu wanakupigia. Ule wimbo utakaoita ndani ya simu yako, wanajua huyu zimo au wazimu. Sasa wewe ndo umeenda kuomba kazi. Wanakuambia weka simu yako mezani, alafu wanakupigia, alafu unasikia mara nina hamu.
Bwana we.
Kwa hiyo naona huyu mtu hayuko serious.
Nini nina hamu.
Nina hamu, sijui nina hamu, sijui nini, wimbo wa msanii yule.
Ndio.
Maana unasikia kunguru, fukuza kunguru, unajua ehe.
Alafu ndo unataka pale bwana kuwa afisa masoko wa taasisi.
Alafu ndani ya simu yako fukuza kunguru. Unajua.
Au mimi ndo fulani, nimetoka wapi, nimechoka kula nini. Mtu anaona hapa hapana mtu.
Kwa hiyo ndio maana tunashauri pia, naam kabisa. Hata nyimbo unazosikiliza nyumbani kwako, ukitaka kujua jirani yako zima au wazimo, sikiliza nyimbo anazosikiliza. Kuna mtu, mimi kwa mfano mimi ninapokaa kuna jirani yangu mmoja akiamka saa 12 unaanza kusikia movie za ngumi saa 12 asubuhi. Na hizo ni siku nzima. Sasa unajiuliza huyu mtu anapata muda gani, anapata wapi muda wa kusoma kitabu?
Yaani asubuhi saa 12 unategemea mtu akae aanze kupanga mikakati anafanya nini?
Saa 12 unasikia anafanya sara baada ya sara, anapitia pitia vitabu, sawa? Lakini unasikia Jet Li, mara unasikia Jackie Chan.
Dushwa, dushwa, dushwa.
Saa 12 asubuhi. Kwa kweli kidogo ni changamoto kubwa sana. Jitahidi kufuatilia vitu vyenye msingi, kwa sababu vile mtu alivyo ni matokeo ya kile ambacho yeye anakifuatilia.
Haya, sawa, mimi nikushukuru sana DrGreyson Babishomba kwa kuja, na naamini pia wasikilizaji wetu wamepata somo zuri sana kutoka kwako.
Kabisa kabisa, unaweza kaenda kufuatilia vizuri zaidi kwenye upande wa Instagram ni DrGreyson Babishomba, DrGreyson Babishomba.
Ndio.
Pia kwenye YouTube pia ni DrGreyson Babishomba, au kwa WhatsApp tu ni 06 28 82 12 42, 06 28 82 12 42. Kuishi bila magonjwa ni maamuzi yako.